Yote nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwezesha sisi kujumuika mahali hapa tukiwa salama. Lakini binafsi niwashukuru Waislamu wenzangu wa madhehebu ya Shia kwa kutualika mahali hapa ili kuja kujumuika pamoja katika uzinduzi wa msikiti wetu wa Masjid Hussein. Ni furaha kwetu sote kuona hatimaye nyumba ya ibada leo imezinduliwa katika mji wetu wa Kibiti. Binafsi nimejifunza mengi katika hadhara hii ya leo, na mimi ni muumini wa ile aya inayosema shikamaneni na kamba ya Allah wala msihitilafiane. Kwa hiyo nimejumuika nanyi katika kushikamana na wenzangu, lakini hata maadili yangu kama kiongozi, mimi nachaguliwa na watu wote, wenye dini na wasio na dini, hivyo nashiriki shughuli zote, isipokuwa pale ambapo shughuli hiyo itahusu kumwasi Mwenyezi Mungu, basi nitajitenga nayo kwa wakati huo. Kwa hiyo sina mipaka katika kushiriki shughuli yoyote, na kama kuna maneno yameenezwa, binafsi hayajanifikia, na hata yangenifikia ningewaelimisha hao wanaotaka kunishawishi vinginevyo. Kwa hiyo napenda niwatoe hofu Waislamu wote kwamba sisi tuendelee kuwa wamoja, tuendelee kuwa wamoja kama Waislamu na tuendelee kuwa wamoja kama Watanzania. Na ninyi mmeonyesha mfano huo. Tumesimama hapa kwa dakika moja kumuombea aliyekuwa rais wetu, tumeimba shairi hapa na kumuombea aliyekuwa rais wetu ambaye hakuwa Muislamu wala hakuwa Mshia. Hii inadhihirisha kwamba hakuna ubaguzi. Hii inadhihirisha kwamba sisi wote ni wamoja. Na mimi niwatoe hofu katika idadi ya watu waliohudhuria hapa. Sisi tutakuwa mabalozi, tutapeleka haya yote mazuri tunayaona hapa kwa wenzetu ambao hawakuhudhuria mahali hapa, aidha kwa hofu au hawakuhudhuria kwa kubanwa na mambo mbalimbali. Kwa hiyo niwatoe wasiwasi kabisa. Mimi nilikuwa nikisikiliza vitabu na mafundisho mengi, si msomi wa Qur'an, lakini siku moja nilikuwa nikimsikia shehe akisoma sura fulani, na kama nitakuwa nimeikosea basi mtanisahihisha, na hasa ukizingatia kwamba nilihudhuria hapa kama mhudhuriaji, sikufahamu tena nafasi hii ya kuzungumza. Kwa hiyo kama nitakapokosea basi nitakuwa naendelea kujifunza. Nilimsikia akisoma ile aya akisema, yadkhuluna fi dini llahi afwaja, araaita nnasa yadkhuluna fi dini llahi afwaja, na akasema kwamba ndipo utawaona watu wakiingia katika dini ya Mwenyezi Mungu makundi kwa makundi. Hii inaashiria kwamba wakati wa Mtume Muhammad Waislamu hawakuwa wengi kiasi hiki tulichoko leo, walikuwa wachache, na ndio maana walikuwa wanaweza kupigwa, wanaweza kufukuzwa, kwa sababu hawakuwa na nguvu kama hii ambayo tunaiona leo. Kwa hiyo naamini mkitoa mafundisho yaliyo bora kwa watu na mkaonyesha mfano ulio bora wa maisha yenu na maadili yenu, hii itawavuta watu wengi kujiunga. Hii itaondoa ile nadharia kwamba labda mashia wako hivi wako vile, kwa sababu watapata elimu ile kupitia mafundisho yenu. Mara nyingi duniani kumekuwa na uvumi juu ya mambo mengi, hasa mtu anapokipinga kitu ataweka vitu vingi vingi vingi, lakini unapoingia katika eneo hili Mimi nilifundishwa na mtu mmoja, aliniambia ukitaka kusafisha nyumba basi ingia ndani ya nyumba hiyo, huwezi kusafisha ukiwa nje ya nyumba. Mimi leo nimeingia ndani ya msikiti huu na nimesikiliza mafundisho yote yaliyotolewa hapa. Haikukashifiwa dini ya mtu yeyote, haikukashifiwa imani ya mtu yeyote, na haya ndiyo yalikuwa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aliambiwa awaendee watu kwa hekima na busara. Kwa hiyo dini ikiwaendea watu kwa hekima na busara, basi utaona watu makundi kwa makundi wanaingia. Watu wengi huko nje wanasema Mashia hawamwamini Mtume Muhammad, wengine wanasema wanamwamini Ali. Mimi sitaki kuingia katika malumbano hayo, lakini nimekaa kwa muda mfupi pale, nimesikia namna Mtume Muhammad anavyotajwa, nimesikia namna anavyotukuzwa. Kwa hiyo kama ningebaki huko, pengine nisingepata mafundisho haya. Naomba nirudie tena washukuru Waislamu wa madhehebu ya Shia ambao mmenialika, na mimi nitumie fursa hii kuwashukuru Waislamu wa madhehebu ya Shia kwa kura nyingi ambazo walitupatia mimi na wenzangu. Mpaka leo tunapata heshima hii, si ya kuingia humu tu, bali ya kuzungumza humu. Mimi nawashukuru sana. Tuendelee kushikamana, nchi yetu ni moja, tufanye kazi kwa bidii, hakika tutatoka hapa tulipo, tutakwenda mbele zaidi. Na kama mafundisho ya Mwenyezi Mungu yataelezwa vizuri, basi haya mambo yote haya tunayaona sasa, tunayalalamikia sasa, hayatakuwepo. Jana nilikuwa nasoma kwenye mtandao mmoja wa Twitter, mtu mmoja ameandika kwamba Zanzibar kama kuna kesi za mauaji kwa mwaka hazizidi mbili. Nikawa na tafakari, kwa nini Zanzibar hazizidi mbili? Polisi ni wale wale, jeshi ni lile lile, kwa nini watu ambao wanaua wenzao si wengi? Maana yake yako mafundisho fulani ambayo wameamua kuyashika. Kwa hiyo tukiyafundisha vizuri, hasa kwa watoto wadogo ambao wao ndio kwanza wanaanza maisha katika dunia hii, wakimjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakijua misingi ya Uislamu ni ipi, itawafanya kuwa raia bora na raia wema. Asanteni sana kwa kunisikiliza.